Na leo hii tunapoadhimisha siku ya Muungano, sisi Wanachato tumeamua kufanya kazi ya usafi kwenye eneo moja la mradi ambao tunautekeleza wilaya kwa pesa za kutoka serikali kuu ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo maadhimisho hayo kwetu sisi yanatukumbusha kwamba viongozi wetu walifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba Tanzania Zanzibar na Tanzania bara tunaungana kwa kitu kimoja, na sisi tuzidi kudumisha muungano kwa kufanya kwa vitendo kama tulivyofanya. Kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameendelea pia kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi katika wilaya yetu ya Chato. Hii stendi ni yetu, watumiaji ni sisi. Kwa ikiwa safi, sifa ni kwa Wanachato ambao ni mimi pamoja na wewe na mwingine yote anayepita hapa anafurahia kwamba stendi yetu ni safi. Kwa hata ukiona mtu anachafua stendi hii, hebu kuwa kwanza kumwambia acha uchafu ili Chato iwe safi, stendi iwe safi, sawa? Vijana tukiwa hivi na watu wazima kaona sisi tunajituma, ni dhahiri kwamba kizazi kinachokuja pia kitakuwa kina hali fulani ya usafi, kuboresha usafi. Tunaelewana vijana? Kwa hiyo usafi huu uanzie majumbani kwetu, uje mpaka kwenye maeneo ya umma. Lakini pia nitoe wito pia kwa Wanachato wote kwamba usafi usiwe ni wa kulazimishwa. Usafi usiwe ni mpaka rais atamke. Hebu tujitume tufanye usafi kuanzia kwenye maeneo yetu tunayoishi, maeneo ya jamii pamoja na kwa maeneo ya umma ambayo ni barabara na maeneo ya wazi. Tujitume tufanye usafi. Na sio kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tu. Kila siku ukiona uchafu, fanya usafi.